Na mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration, nawakilisha Kiswahili TV all the way from the Giridi Boss, the Giridi yetu yetu. E bana, ili ni lile kipindi ambalo lakuwa tuna hang na wasanii wakali wanao trend ndani ya town. Leo nitakuwa na nani? Ni time yako pia kuhakikisha pia unafuatilia game la town. Karibu sana Kiswahili TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, pindi tukikudondoshia vitu vikali exclusive unakuwa unadondoka nazo, au vipi? Unapatikana pia kwenye kundi la Sumu. Majina yako ni nani?
Jackson Rhymes.
Jackson Rhymes. Upande wa kushoto pia niko na mzee baba. Bana, inakuwa ni aje mzee?
Yes.
Sumu kule wanasemaje kule?
Ah, shwari mwanangu.
Mzuka ni mwingi eh?
Ah, mzuka sana.
Bana, pale Sumu unajulikana kwa jina gani kwa mtu ambaye hakufahamu pia? Mimi nakujua kitambo, long long time.
Long time, mimi naitwa Visela TZ.
Sana umekuwa unalalamika sana, maproducer wanauza kazi zako, mabiti yako, ukifanya kazi ukiacha studio tayari anapewa msanii mwingine.
Hiyo ni kweli kabisa yani. Yaani producer unakuta yani umefanya naye kazi nzuri, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja pale studio hizi na zile, mara ukasikia ile biti uliofanyia kazi. Sasa mi si nashindwa kuelewa kama ni producer ameishiwa idea ya kugonga biti, yaani sielewi kabisa.
Wanalalamika pia maproducer kuwa uwapi hela kwa wakati, pia unawapiga sana, yani unataka ufanyiwe kazi za bure bure wakati wanatumia umeme time pia nini.
Hiyo sidhani, kwa sababu kitu kwani project ni kitu cha kuzingatia, lazima mtonyo wake uwepo, na ile ni biashara. Huwezi kwenda tu pale ukafanya kitu jinsi unavyotaka, kwa sababu ukiangalia vitu vyote hivyo vinahitaji gharama.
Producer gani washakusalitigi wakauza biti lako au wakampa msanii kazi yako?
Yupo producer tulioanza kugonga naye kazi, yupo, ila mi sipendi kumtaja, maana nadhani hata anavyosikia hivi ataelewa, kwa sababu hichi kitu kipo wazi na yeye kashakifanya, lazima anaelewa ninamzungumzia nani. Hicho ni kitu cha kawaida. Yupo, simuogopi, siwezi muogopa.
Unamwogopa? Sasa unataja jina lake tu mwanangu hapa nini?
Amna, ni vile tu unajua siwezi kumharibia kutokana bado ana project nyingi na wasanii, ila hichi ni kitu kama funzo tu kwamba isirudie wala isitokee tena, kwa sababu inatakiwa uumize akili. Ukifanya kazi nzuri leo, inatakiwa kesho ufanye zaidi ya ile nzuri.
Safi sana. Huyo alikuwa ni Jackson Rhymes, Visela Cowboy Kawize.
Bama.
Hatari sana.
Niambie mwanangu.
Haya majina unayapata wapi mwanangu?
AKA tu hizo.
Hizo ni AKA.
Yeah.
Umekuwa ni msanii ambao uko kwenye game muda mrefu sana, hata kwenye ngoma yako ile ya Sanawari King umeweza kuongelea nimehasu tangu enzi za Chama Boy. Eh bana, ili unaliongeleaje? Lakini vipi unauona mwanga wa kutoka
Yeah, mwanga upo. Mwanga upo, ni muda tu hujafika. Madude yapo kibao yani, madude yapo store.
kwenye game? Una miaka kama mingapi
Ah, kwa kweli nitakudanganya. Hapo nitakudanganya, siwezi kukuambia.
mpaka ukahesabu?
Mpaka nikahesabu.
Hatari sana. Mmeweka mipango gani sasa kuhakikisha mnatoka? Maana mmekuwepo kwenye game kitambo.
Yeah, malengo yetu sio mwaka huu. Sasa hivi tunaandaa vitu viko chini ya andaki. Yaani mwaka kesho ndo watu watatuelewa. Yaani sasa hivi tunaandaa project, then mwaka kesho tunaanza kuachia madude after dude.
Unajiita Sanawari King. Sanawari King ni nani? Ni wewe au ule mshikaji wako ambaye mlikuwa pia kwenye upinzani? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia ulikuwa unajiita Sanawari King.
Yeah. Mimi ni Sanawari King, alafu sipendi tuongelee ile swala maana hata Nenzo B mwenyewe ukimuita hapa naye atajiita Sanawari King.
Kwani kuna vigezo gani mtu ulitakiwa uwe navyo ili uwe Sanawari King?
Na nasemaje? Tusiongelee mambo ya King. Tuache.
Ule mshikaji lakini naye mlitoa hadi ngoma nini mkapandishana hadi povu, nikasikia hata mtaani mlikuwepo mnatafutana na hadi na mavisu mwanangu.
Mi naomba tutafute interview moja tuongelee hiyo King. Sawa baba.
Mkatoa hadi movie kabisa ile nini mnaonyesha mnavyozichapa.
Yeah, movie ipo. Yeah, hiyo unajua kwenye game mambo ni mengi. Na unajua mi na Nenzo ni kama Simba na Yanga sasa. Unajua lazima kuwe na mpinzani. Na sasa hivi tuko kama sumu, kwa hiyo Sipendi kuongelea mambo yaliyopita sana, mambo ya Sanawari King nini.
Ile ilishaisha lakini.
Ipo bado ipo, ni kwamba tu mwendelezo na ile tunataka tufanye movie nyingine tena, mwendelezo wake.
Kwa sasa kama ipo tunaiongelea tu babu.
Yeah. So unajua nini, unapozidi kuongelea unaleta matabaka.
Ni game, ni jinsi mlivyoziweka, lakini pia ile competition yenu iliwasogeza.
Kweli, ni kweli.
Iliwasogeza na mlifika mahali. Sasa kwa nini usiiongelee pia kama kuna uwezekano wa kuikuza zaidi ikakuzwa?
Yeah, sio kitu kibaya, ni kitu ambacho ni poa na inakuza sanaa yetu. Ila sasa kuna wengine upande wa pili sijui watu wanachukulia tofauti. Yaani kama unavyosema tulikuwa tunatafutana, sio kweli. Yaani ile ni kiki tu. Mimi na Nezo tuko fresh.
Sanawari ni sehemu ndogo sana katika Arusha. Kwa nini msingejiita labda Arusha King au Kaskazini King, miji mikubwa kama? Kwa nini mkapendekeza sehemu ndogo kama Sanawari?
Ya, unajua mitaa ina watu wake. Kila mitaa ina watu wake mzee. Ndio maana leo unasikia Dogo Janja anajiita Ngarenaro King. Sijui nani yule anajiita nani yule. Mtu nani yule mwingine naye anajiita Ngarenaro King.
Zido.
Zido na ule mwingine na mwingine tena.
Wako wengi wengi.
Wako wengi tu. Ya, kwa hiyo kila mitaa ina watu wake mzee.
Kwa finally Sanawari King alibaki nani? Ni wewe au Nezo B?
Hatukumaliza hiyo final.
Mnamaliza lini?
Bado ndio maana nakwambia project zipo, bado final ziko nyingi.
Okay. Pale Sanawari kumekuwa na wasanii wengi sana wamekuwa wanajitokeza pia kwenye competition, lakini pia na nyie kulingana na lebe lenu liliwasogeza, lakini pia mmekuwa mnatoa ngoma, lakini pia zimekuwa hazitembei sana. Wasanii wa Arusha kama vile mnakaa sana Arusha, mtoki nje ya mji kutangaza mziki wenu. Nyie kama Sumu mmejipangaje kuhakikisha mziki wenu unatoka, mnaubusti, unasikika hadi mikoa mingine?
Ya. Hayo mambo yote tunajipanga raundi hii, yani sio kwamba eti nyimbo zinaishia tu hapa Arusha, no. Ndio maana nakwambia sisi wenyewe tunajipanga, maana si hatuna management, hatuna manager. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tunapambana na mambo yetu, tufikisha mziki wetu, sanaa yetu mahali tunapotaka.
Okay, Jackson Rhymes, bana mwanangu niambie pale Sumu mmeshafanya ngoma ngapi zikawa hiti pia kwa mtu ambaye anawatazama hakuwahi kuzisikia, lakini mnaweza mkamshawishi pia akawatafuta pia.
Yani hapo Sumu si tushafanya ngoma mimi zote ni hiti, maana hakuna ngoma isiyokuwa hiti, zote ni hit song. Alafu Sumu si tuna kazi, yani si tunafanya kama sisi kwanza wawili tulioandaa hii Sumu ikatokea, ila na sisi tuna ule tunakutanisha wasanii tofauti tofauti, tunafanya nao kazi. Maana tushafanya kazi mimi na Visela, tushafanya kazi kama Cypher, na zote tumezirelease pale na ngoma zote ni kali.
Mara ya mwisho tulikutana studio ukiwa unaenda kufanya ngoma yako ya ile ya Titi for 30. Ile ngoma iliishia wapi? Sijaisikia kabisa mwanangu, japokuwa uliniambia kuna dude la nguvu linakuja.
Ngoma Titi for 30 sio kwamba iliishia ndani, ngoma nimeachia ngoma iko YouTube na imepokelewa vizuri, kwa sababu nayo ngoma ni kali na ni nzuri, ngoma ya kwenda kabisa hiyo.
Haijasikika mitaani lakini kabisa sijakutana nayo.
Sijui sasa ni pengine wewe labda umepishana nayo, maana ngoma ni inaendelea kuchapa, mimi kabisa naambiwa na watu kabisa ngoma imepokelewa.
Oya mwanangu, leo niko na Sumu na hii ni Kiswahili TV, na kama huja subscribe channel hii, hii ndio time yako pia kusubscribe ili uendelee kudondoka na exclusive kali kama hizi. E bana Sumu, mbali na mziki mnajihusisha na ishu gani pia mingine mitikasi? Mziki unawalipa?
Mziki. Ya, mziki unalipa.
Mnafanya show?
Mziki unalipa mzee.
Nyie kama Sumu mziki unawalipa?
Mziki unalipa.
Mziki unawalipa nyie kama Sumu?
Yaani iko hivi. Sisi tunapigiwa simu bana, kuna show.
Tunapigiwa simu bana, kuna mtonyo kiasi fulani fresh, yani hivyo.
Sumu nyesho mnapiga shingapi? Labda mtu akiwa na kakibunda kake shingapi hata?
Ya kambi mzee. Na tumeshafanya show kama 5 za mtonyo.
Sasa kuna mtu labda ingependa kualika hata kwenye jambo lake, sasa ukisema ni siri hata milioni ngapi, lakini ile
Sio lazima milioni au laki ngapi. Wewe tuangia tu hewani bwana, aisee mimi na kazi hapa, kuna show. Kwa hiyo shingapi ni biashara maelewano mzee.
Hata nikija na 50 fresh ni
Fresh tu mwanangu.
Oya, hao ni Sumu anafunguka. E bana, pale nye kama Sumu, mbali na mziki mnapiga mitikasi zipi ambazo zinawaingizia mtonyo wa kula nini?
Sisi ni tunapiga harakati za, sisi ni butcherman. Kwa harakati zetu tunazisongesha mbali na sumu.
Wazee wa kuchinja chinja.
Wazee chinja chinja, tunaandalia watu miti wa vitu vizuri vizuri.
Hatari sasa hivi mwanangu, mpaka sasa hivi ushachinja ng'ombe kama ngapi?
Nyamaza tu maana sijui Israeli atanifanya nini. Nishawadondosha mbaya kabisa. Kabaya.
Inakuwa imekaa poa sana. E bana, mshikaji wako hapa ameniambia pia ni bucha mani, ni issue ambazo mko nazo.
Yeah.
Mule issue zinasoma na sasa hivi pia vitu vinapanda sana bei. Zile business mnazopiga zinawaingizia mtonyo au inakuwaje?
Bizi zipi hizo?
Hizo za bucha mani, mnachinja chinja ng'ombe kule nini?
Mtonyo unaingia mbona kibunda fresh.
Kwa sababu last time kuna ngoma yako pia ulitoaga ina mistari kama hiyo pia, yani ulitisha kinoma.
Kweli.
Ile ngoma iliishia wapi pia katika zile mitikasi ambazo mlikuwa nazo kipindi cha nyuma?
Ngoma nikumbushe.
Ile ngoma ambayo ulikuwa unajielezea kama I am the butcher, mimi nachinja na ndo zangu kuwakili mang'ombe.
Hiyo nyimbo before sana nakumbuka ilifanya kwa DJ. Nyimbo ya time sana.
Yes.
Na idea nyingine kama hiyo nataka nifanye. Sasa nataka nitengeneze icon yangu moja kama hii ya Konde Gang sasa. Bila kukoa. Sasa ile kukohoa sasa ni ng'ombe ndo analia sasa. Itapendeza.
Safi sana, hiyo tunaisubiria hiyo mwanangu. Inaweza ikasoundije hata kidogo pia.
Kweli mzee. Acha.
Tupe hata hiyo kidogo mwanangu.
Acha wala acha.
Oya. Hiyo kitu inayokuja hiyo tupeni hata kidogo.
Hiyo haielezeki, aise, wasubirie maana hiyo ni big sound.
Au na wasiwasi wataiba eh?
Huenda sasa wakaiba, si unajua tena sasa hivi hawakawii.
Hatari sana. Oya, hao ni Sumu niko nao hapa kama unavyoona bana. Ni watu fulani ambao ni wacheshi kinoma, ukiongea nao lazima utacheka tu. Wanakuwa wanatisha pia, wanatokea pande za Sanawari, wanafanya music, lakini pia ni wako na mitikasi zingine kama ulivyokuwa unawasikia. Mna ushauri gani kwenye mziki wa A-Town pamoja na wasanii wenzenu? Katika kazi mnapata ushirikiano, mnawashauri nini wenzenu ili muweze kuupushi mziki wa A-Town, ushirikiano ukae poa pia na muweze kufika pale ambapo mnatakiwa mfike?
Yeah, kitu ambacho mimi nimekiona sasa hivi Town tumebadilika sana, tofauti na zamani. Unajua zamani watu walikuwa wanaangalia tu zile ngumu ngumu sana. Sasa hivi watu tumechanganyikana yani. Watu wanaimba, yani mziki yani umekuwa tofauti, tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wamebase sana kwenye ngumu. Sasa hivi mambo yamebadilika tofauti na zamani. Yeah, hiyo ndio kitu ambacho mimi naona sasa hivi town kidogo mambo yanaenda.
Wasanii wenzako wa Arusha wanakubua kitu gani labda leo ungeweza kuambia bana, rekebisheni hii kitu haijakaa fresh?
Ya, mimi kwenye kitu ambacho nakiona ni kwenye umimi. Wasanii na mapresenter wana umimi fulani. Yaani naweza kusema kama wana sijui nisemeje yani. Wana kundi lao la watu wao, wana jopo lao. Kwa mfano inaweza katokea issue ya tuzo. Wao wana watu wao ambao wanajua wakawaweka pale, lakini bila kuangalia kuna MCs wengine ni wakali, wao wanawafunika wala hata hawana hizo habari.
Kwa hiyo unawashauri nini?
Ya, kikubwa waangalie talent na watu ambao wana uwezo, wasiangalie tu marafiki zao, watu wao wa karibu Ndo wanawapa nafasi. Ya watu wananunua mpaka nafasi za kupewa tuzo, na kati kuna watu wakali zaidi ya hao wanaowapeleka mbele.
Oya, ujumbe umefika mwanangu Jackson Rhymes. Kwenye kuchinja chinja mang'ombe kule kuna mkwanja sana. Najua bebe zikibao za Chuga zitakuwa zinakuelewa. Demu gani wa Chuga huko kwenye mziki unamkubali? Ah, yule Mamilo ile ni kisu.
Kwenye anafanya mziki au ni
Yuko kwenye game, msanii mwenzako wa kike.
Ni jinsia ya kike.
Unakubali kabisa yule Mamilo, ile pisi ni kali ile.
Da. Mimi naona wote wakali.
Kina nani?
Wapo. Si wanaeleweka wapo.
Hawajui majina yao.
Nawajua lakini da.
Tajie basi hata mmoja au wawili wale ambao yeye wamemwagilia roho yako kweli yani.
Da. Mi naona wote tu wakali kwenye swala la kumwagilia roho yangu, tuache hivyo hivyo maana da iko kazi. Iko kazi hapo.
Bwana, ndani ya Sumu nani anawasapoti kazi zenu?
Ya, Sumu. Oh, Sumu kwanza sisi tuko wenyewe, tunajimanage wenyewe.
Mnafanya kazi studio gani?
Studio yoyote, hatuna sisi nani mkataba na mtu. Tuseme eti tuende studio fulani, tunaenda studio yoyote, sisi tunafanya kazi.
Okay, lakini pia Sumu na nyie mmekuwa ni wasanii fulani ambao pia tumekutana na malalamiko ya wale machali tangia wameanza kuitiiti wananata sana mitaani kule nini, wanavimba vimba sana, wametoa tu chupa ya kwanza ya pili, kama vile hamtaki hata kubonga na washikaji. Kuna director mmoja alikutana naye, wale madogo anadharau wale.
Sio kweli. Tunamnatia nani sasa?
Director wa kwanza kufanya naye kazi kabisa miaka ya nyuma ambayo mlikuwa mnafanya naye kazi pia, nadhani unamjua, alikuwa na malalamiko wale madogo analalamika wananata sana.
So, simkumbuki director, lakini yani sisi hatujawahi kumnatia mtu bana.
Da, mpaka jina lake unasema ulijui tena.
Simkumbuki huyo director, ndio maana nakwambia hata sisi tukumnatia nini? Yani sisi ndio tunaletoaga dharau na watu. Alafu tuna bullshit.
Kwani ushafanya kazi na madirector wangapi au video ushashoot ngapi mpaka leo unasema nimemsahau mpaka jina lake?
Unajua mambo ni mengi eh? Kwa hiyo kumkumbuka hata huyo director inakuwa ni ngumu. Maana hamna director mimi ambaye tumewahi kumdharau. Tuko peace na watu wote. Hatuna shida na mtu sisi.
Au vipi?
Eh.
Inakuwa imekaa poa sana. E bana, tukiwa tunamaliza maliza, pia mashabiki wenu wanawatazama Sumu, mmejipanga na kitu gani? Pia project mpya inayokuja mnawaahidi nini mashabiki zenu? Tuanzie huku,
Mi nawaambia wasubirie kitu kizuri kwa sababu project ipo na ni zaidi ya project hizi. Kwa hiyo project inakuja na wasubirie kwa sababu sasa hivi tupo kwenye harakati za kushooting. Kwa hiyo mi nadhani mwakani sisi ndo wakati wa kuanza kuachia back to back.
si ndio eh?
Yeah.
Na mtu anakupataje pia katika mitandao ya kijamii?
Instagram Jason Rhymes, Facebook Jason Rhymes, na akaunti yetu hiyo ya Sumu ni Sumu TZ. Sumu TZ. SUMU TZ. Ukiingia hapo utapata madude yetu yote. Yeah.
Safi sana. E bana, Kawiz Cowboy sana Wari King ndo zetu kuwakili mang'ombe au vipi? Mtu anakupata pataje pia kwenye social media, mitandao,
Media natumia Visela TZ au promo slash TZ ya slash bure, ile promo ya bure. Na Sumu ni sumu slash TL.
si ndio eh? Yeah. Inakuwa imekaa poa sana. E bana, katika kule kuchinja chinja mang'ombe kule, najua kule mmetunga mistari mingi sana. Nataka mnipigie rhymes za kule nini za kibucha man. Yeah, sizipo. Ah, sizipo mwanangu.
Mimi sikuwahi kuwaza kufanya kitu kama hicho, lakini da pale ni kwenye harakati zingine.
Ah, mimi nataka mistari ya mule ndani wakati mnawachinja chinja mang'ombe, mnawakilikili makao nini eh? Mpaka mwanao hapa alijitaga cowboy eh.
Tunaanzia wapi sasa? Tuanzie huku au huku?
Popote.
Okay, nataka mistari ya kule wakati mnafanya zile kazi zenu za The Butcher Man, mnavo wakili mang'ombe.
Mi naona yani kwenye swala la kuchinja chinja huyu jamaa ndo kaandaa, hebu mistari, hebu atupe ya kwake kwanza.
Ya, yani naomba
Oya, sikia, Ndo
Chinja chinja.
kia
tunamaliza kipindi, tumalize na mistari ya mule ndani wakati tunawachinja chinja mang'ombe au vipi?
narudi kwenye kwamba
Na wewe ulisikiliza, wewe ulishaandikaga hadi ngoma, si ndio? Unajiita cowboy nini, nilisikilizaga kidogo. Sasa mimi nataka mnipe ile mistari ya kwenye yale matukio kwa sababu nyewe ni wasanii. Msanii hata ukatazama picha mistari tayari. Au mnataka kuwaangusha mashabiki zenu nini aise?
ya, yani unachohitaji kipo, lakini sio kwa muda huu. Kweli.
Nyinyi ni wasanii, nipigieni hata freestyle aise.
Anza na Jackson.
Okay, nimeambiwa nianzie kunipigieni hata freestyle za kwenye kuchinja chinja mang'ombe kule wazee.
Sisi yani hapa acha tupige freestyle ya Swahili TV. Oh my God, nisikilize naongea hivi, niko na Visela na mchizi. Oh, tumechill hapa chuga wala sio kule mbele, tupo tizi. Rhymes, rhymes, nazidi kutema, nisikize basi mi mchizi, mi bado na hema. Ndiyo maana kila siku tunazidi jikongoja. Oh my God, tumekonda wanazania mateja. Yes, hebu mpe Visela hapo beat alidhibiti.
Sasa upande wa Visela, wewe ulikubali kunipigia mistari ya machinjoni kule. Kwa hiyo nataka unipigie ile mistari ya kule.
Najaribu kukumbuka, unajua.
Awe nipe tu hata kidogo. Mimi najua una uwezo mkubwa nini uko fresh. Nipe ya The Butcher Man au vipi?
Yeah. Niko really I say cowboy nasaka jala maze cowboy. Niko really I say cowboy nasaka jala maze cowboy. Yani acha mwanangu. Unajua Shea, umenikumbusha mbali sana mwanangu. Leo umeniambia nikupe mistari ya kwenye bucha. Yani nakumbuka miaka 10 nyuma iliyopita kwa Fati.
Basi fresh.
Sijategemea ungeniuliza swali kama hilo.
Ukijipanga next time mimi nakuachia kama homework bana. Bana Sumwe, next time nikiwalika studio nataka mistari ya kule mnavyowachinja mang'ombe au vipi?
Yeah. Das.
Yaani mkija ndio kitu cha kwanza kabisa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo mjiandae siku tukikutana tena.
Unajua nini? Sisi hatuchinji, anayochinja ni nani? Ni ostazi. Kwa hiyo sisi ukituambia tuje na mistari, we tumwachie ostazi hilo swala ise.
Oya mwanangu, kama ulivyoona nilikuwa na Sumu washikaji fulani ambao wanapatikana Sanawari, pia wanafanya mziki na pia wanapiga mbali na mziki, wako na njaro zingine za kuwachinja chinja mang'ombe au vipi? Usisahau tu kusubscribe. Hii ni Kiswahili TV na ulikuwa na mimi Deco B. Yo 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 yo.